001 kaunti ya Mombasa, ambapo kwa hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba maandalizi ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa yameweza kukamilika, na mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo Mombasa Anisa Abdallah pamoja na viongozi wa kaunti ya Mombasa waliweza kufanya ziara ya kukagua baadhi ya sehemu za maonyesho hayo. Na kwa wakati huo mtazamaji, ni kwamba viongozi waliohudhuria ukaguzi huo wametaka kilimo kupewa kipaumbele ili kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha hasa vyakula. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ameitaka serikali na Wizara ya Elimu kupiga msasa hoja ya somo la kilimo kuwa la lazima ili kusaidia kizazi kijacho kufahamu umuhimu wa kilimo hasa katika mfumo wa CBC. Na baadhi ya tamaduni pia zimewasilishwa katika maonyesho hayo ya kilimo yaliyoratibiwa kuanzia siku ya Jumatatu ijayo. Rais William Ruto anatazamiwa kuhudhuria.
Extension officers wale wa kuangalia mambo ya wanyama, mambo ya mimea na mambo ya ufugaji wa aina mbalimbali, kuku, nyuki na mambo kama hayo pia vile vile, ili watu wetu wachangamke na tuache kutegemea kaunti za jirani katika lishe yetu. Yaeleweka hii leo sisi bila kuletewa mboga na tomato kutoka kaunti za jirani hatuwezi kuishi hapa Mombasa.
Sisi tuko tayari kama wanakamati wa Mombasa International Show. Upande wetu tumefanya kila kitu, tumetayarisha, tumerekebisha. Tunasema kwamba show iko tarehe 2 hadi tarehe 6 mwezi wa 11. Tunawaambia wananchi njooni Mombasa International Show. Mambo safari hii mwaka huu mambo yamebadilika. Mambo mazuri mazuri, mambo ya kujielimisha upande wa kilimo biashara. Tunawaambia karibuni, tuungane mkono tufanikishe show hii yetu ya Mombasa.
Naam, wanasema kila kitu kiko shwari, kila kitu.